Jambo jambo class, jambo jambo wapendwa, jambo marafiki, jambo wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni Daktari James Bamwesa. Tunaenda kugusia neno fupi siku ya leo ambayo itakuwa inahusu somo ambayo tuko tunachangia. Bwana Yesu asifiwe. Ya taenda kuendelesha somo yetu, na kama unavyojua tunaenda tunazungumzia nusu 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 ya kidogo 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 kidogo. Na acha tushukuru Mungu. Baba, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa siku ya leo, tunaendelesha somo letu. Nawaombea wanafunzi wangu, najiombea, naombea viongozi wote wa shule ya VEIU, na bariki kazi tunayoifanya iwe ya kurudishia utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Haleluya. Acha leo tuzungumzie kwa ufupi kuhusu jinsi ya kuhubiri wapendwa. Tulisema somo letu la homiletics ama homiletic linahusu matayarisho ya mahubiri na mafundisho. Tumezungumzia sana mahubiri. Inawezekana au labda mwalimu anajua ya kwamba hakuna utofauti mkubwa kati ya mahubiri na mafundisho, ndio maana anaendelea sana kuzungumzia neno mahubiri mahubiri. Lakini acha tuzungumzie kidogo kuhusu jinsi gani tunapaswa kuhubiri na au kufundisha. Acha nianze na kukwambia ya kwamba kitu kia kwanza uhakikishe unafanya unaposimama mbele ya watu, moja, hakikisha unawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hata ya kuomba, usisahau ya kwamba watu wengi wanapoanza kuhubiri au kufundisha wanafanya kwanza utangulizi, wanaanza na kusalimia watu pasipo kutumia jina la Kristo, pasipo kuomba. Anakuja kuomba mpaka saa yenye tasoma neno la Mungu. Uwe makini sana. Ulipoanza na kukaribisha au na kusalimia watu katika jina la Yesu Kristo, nitafutie andishi. Biblia inasema hivi, kila tunapolitaja jina la Yesu Kristo, kila goti linakunjwa. Hata kama haujaomba, unaposalimia watu katika jina la Yesu Kristo, automatically, kwa mara moja, uchawi iliyoandaliwa kwa kuharibu huduma inakosa nguvu. Kila kisichofaa ndani ya kazi kinapoteza nguvu. Ndiyo maana kitu cha kwanza, hakikisha unalitaja jina la Kristo Yesu katika hata kuwasalimu na kuwakaribisha watu kwa huduma. Nataka niende haraka sana, nitasema sema alafu kwa mwisho nitawapatia maandishi. Nilikwambia sitaki kusema mingi, twende tunazungumzia vidogo vidogo, lakini viingie. Kwa hiyo kitu cha kwanza, salimu watu katika jina la Yesu Kristo bila kwenda mbali. Kitu cha pili, taja jina lako. Biblia inasema watu wengi, hawawezi kutembea, hawawezi kupatana kama hawajuani, kama hawako pamoja. Ya, taja jina lako. Katika kutaja jina lako, epuka sana kutaja historia za maisha yako. Ni jina lako, ninaitwa James Bamwesa. Mimi ni mchungaji James Bamwesa, nampenda Kristo na wapenda na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haiko sasa ndio unaanza kutupatia historia zako. Mimi ni James Bamwesa, nina mke, nina watoto 17, nina kampuni yangu, mimi ni mwalimu kwa university. Mimi unakuta mtu anachukua muda mrefu angali kwanza anapatia na watu historia yake. Mke wangu ana tumbo kubwa, mke wangu ana bisusu, ana matako manene, mke wangu ana pua mrefu, mimi nina watoto nimesoma hiki, nimefunza hiki, nimetembea nchi 27, najua Ulaya, najua Afrika. Hatuhitaji vile vyote. Kanisa haihitaji vile vyote. Amen. Haleluya. Taja jina lako kwa ufupi. Bwana tusaidie. Hiyo ni ya pili. Tunaanza, tunahubiri, tunasimama namna gani kwa madhabahu? Neno tunaileta namna gani? Wasalimie watu. Amen. Taja jina lako kwa ufupi. Wakati mwingine hauna budi kusema area unayoishi ndani. Sikia vizuri. Wakati mwingine hauna budi kusema mpaka kwenye unaishi. Naishi Bukavu, pale fashi wanaita fulani, Avenisa yo, sijui hauna budi kusema hiyo yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Daktari James Bamwesa. Mimi ni mtumishi katika kanisa za Agape. Nampenda Mungu, nimeoa na watoto. Haleluya. Amen. Na naishi Kongo. Kwisha. Kongo wapi? Usifikiri kama kila anayeingia kanisani anakuja kutafuta Mungu. Amen. Nasema ya kwanza, wasalimie watu katika jina la Yesu. Ya pili, taja jina lako. Kwa nini kuwasalimia watu katika jina la Yesu? Sababu unapolitaja jina la Yesu Kristo kila goti linakunjwa. Unataja jina lako kwa nini? Sababu watu hawawezi kutembea kabla hawaja kupatana, inamaanisha kujuana. Amen. Lakini katika kujuana huku inabidi uwe na hekima. Mungu akubariki. Tunaenda kwa ya tatu. Pointi ya tatu tunapoleta mahubiri ni kutaja kichwa cha ujumbe au fundisho la neno la uzima ambalo unaenda kufunza watu. Bwana tusaidie. Amen. Aha. Kichwa cha neno kinaposikilika vizuri, watu wanagundua mara moja faida iliyo ndani ya kichwa cha neno. Kwa hiyo kichwa cha neno ambacho unaenda kufundisha inapaswa kuelewekana, inapaswa kuwa fupi, inapaswa kusummarize ama kuchukua kwa ujumla, kwa ufupi maneno yote utakayofunza au utakayohubiri. Unaona mtu yuko anafunza au yuko anataka kuhubiri kuhusu kuja kwa Kristo, alafu anasema hivi, leo tutazungumzia Yesu Kristo akikuja duniani atakukuta weye na jamaa yako mko wazima kiroho au kimwili. Sasa hiyo yote kisha alafu unaambia watu murudilie, ambia mwenyeko pembeni yako Yesu Kristo akirudi duniani atakukuta wewe pamoja na familia yako mko tayari duniani kimwe. Hakikisha kichwa cha neno kinakuwa kifupi, alafu kinakamata ujumla ya maneno utakayoyazungumzia. Kwa mfano, faida za wokovu. Amen. Kwa mfano, kuja kwa Kristo. Kwa mfano, siku za mwisho. Kwa mfano, hasara ya zambi. Hasara ya zambi. Faida ya utakaso. Faida ya nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu zilimo ndani ya jina la Yesu Kristo. Bwana tusaidie. Faida za upendo, alama za Mungu mahali. Bwana tuwezeshe.
Fanya kichwa cha neno, kichwa cha ujumbe kenye kinasikilikana. Hapana leta mahistoria mrefu mrefu ambayo hata wenye uko unafundisha watachanganyikiwa, watajiuliza tuko mkiangapi. Bwana tusaidie upendo. Amen. Kichwa cha neno nasimamia hapo. Tena nasimamia hapo kabisa. Kichwa cha neno kisikilikane. Kunapaswa kuwa tofauti mu formulation katika kutengenezwa kichwa cha neno, katika kutengeneza kichwa cha neno na ya mtu aliyesoma na huyo ambaye hajasoma. Ndiyo Biblia inasema katika kitabu cha Tito sura yake ya kwanza mstari wa 9 na Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa 2, inasema watumishi wanapaswa kuwa watu wenye kujua kufundisha. Tunapaswa kuwa watu wenye kujua kuhubiri. Tunapaswa kuwa watu wenye kujua. Amen. Kwa hiyo tutapataje kichwa cha neno hiki kizuri? Kuna mitindo tatu, I'm sorry. Ya kwanza, mchungaji aliyekualika anakuwa na kichwa cha neno ambayo anataka usaidie kanisa. Watu hapa hawatoi cha kumi. Watu hapa hawajui heshima ya wachungaji. Watu hapa hawataki maombi. Watu hapa hawataki kufunga. Unapewa kichwa cha neno, alafu unafunza kuhusu faida ya mafungo, ya maombi ya mafungo. Kuna aina ya pili ya kichwa cha neno unayogundua unapofundisha kutokana na experience. Unapofundisha kutokana na experience huku ukiambiwa na kiongozi. Kuna kiongozi anakuambia uhubiri hivi na hivi, ukemee hawa watu kwa ajili ya faida yake mwenyewe. Hiyo ni vibaya sana, na hiyo inakatazwa kwa mhubiri. Hapana hubiri watu kutokana na influence ya mchungaji, sababu mchungaji ana makosa alafu anataka uje umfunikie makosa. Aro, Bwana akuwezeshe kwa hayo. Tuko tunazungumzia kuhusu kichwa cha neno. Katika yote na ndani ya yote, msingi ya kichwa cha neno, sababu utakumbuka nilikuambia mhubiri ama mwalimu anahubiri ujumbe ya kutoka kwa mfalme. Amepewa ujumbe na mfalme Kristo Yesu. Kwa hiyo anachokihubiri sio kenye yeye anataka, lakini kenye Kristo anataka. Kwa hiyo maneno yote utakayohubiri itembee sawa sawa na maneno ya Mungu. Bwana tusaidie. Haleluya. Tuko kwa ya tatu, tunasema nini? Taja kichwa cha neno, usipoteze nani. Pointi ya tatu tunapoleta mahubiri ni kutaja kichwa cha ujumbe au fundisho la neno la uzima ambalo unaenda kufunza watu. Bwana tusaidie. Amen. Aha. Kichwa cha neno kinaposikilika vizuri, watu wanagundua mara moja faida iliyo ndani ya kichwa cha neno. Kwa hiyo kichwa cha neno ambacho unaenda kufundisha inapaswa kuelewekana, inapaswa kuwa fupi, inapaswa kusummarize ama kuchukua kwa ujumla, kwa ufupi maneno yote utakayofunza au utakayohubiri. Unaona, mtu yuko anafunza au yuko anataka kuhubiri kuhusu kuja kwa Kristo, alafu anasema hivi, leo tutazungumzia Yesu Kristo akikuja duniani atakukuta weye na jamaa yako mko wazima kiroho au kimwili. Sasa yoyote Kisha alafu unaambia watu murudilie, ambia mwenyeko pembeni yako Yesu Kristo akirudi duniani atakukuta wewe pamoja na familia yako mko tayari duniani kimwa. Hakikisha kichwa cha neno kinakuwa kifupi, alafu kinakamata ujumla ya maneno utakayoyazungumzia. Kwa mfano, faida za wokovu. Amen. Kwa mfano, kuja kwa Kristo. Kwa mfano, siku za mwisho. Kwa mfano, hasara ya zambi. Hasara ya zambi. Faida ya utakaso. Faida ya nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nguvu zilimo ndani ya jina la Yesu Kristo. Bwana tusaidie. Faida za upendo, alama za Mungu mahali. Bwana tuwezeshe. Fanya kichwa cha neno, kichwa cha ujumbe kenye kinasikilikana. Hapana leta mahistoria mrefu mrefu ambayo hata wenye uko unafundisha watachanganyikiwa, watajiuliza tuko mkiangapi. Bwana tusaidie wapendwa. Amen. Kichwa cha neno nasimamia hapo tena, nasimamia hapo kabisa. Kichwa cha neno kisikilikane. Kunapaswa kuwa tofauti mformulation katika kutengenezwa kichwa cha neno, katika kutengeneza kichwa cha neno na ya mtu aliyesoma na huyo ambaye hajasoma. Ndiyo Biblia inasema katika kitabu cha Tito sura yake ya kwanza mstari wa 9 na Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa 2, inasema watumishi wanapaswa kuwa watu wenye kujua kufundisha. Tunapaswa kuwa watu wenye kujua kuhubiri. Tunapaswa kuwa watu wenye kujua. Amen. Kwa hiyo tutapataje kichwa cha neno hiki kizuri? Amen. Haleluya. Acha leo tuzungumzie kwa ufupi kuhusu jinsi ya kuhubiri wapendwa. Tulisema somo letu la homiletics ama homiletic linahusu matayarisho ya mahubiri na mafundisho. Tumezungumzia sana mahubiri. Inawezekana au labda mwalimu anajua ya kwamba hakuna utofauti mkubwa kati ya mahubiri na mafundisho, ndio maana anaendelea sana kuzungumzia neno mahubiri, mahubiri. Lakini acha tuzungumzie kidogo kuhusu jinsi gani tunapaswa kuhubiri na au kufundisha. Acha nianze na kukwambia ya kwamba kitu kia kwanza uhakikishe unafanya unaposimama mbele ya watu, moja, hakikisha unawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hata ya kuomba, usisahau ya kwamba watu wengi wanapoanza kuhubiri au kufundisha wanafanya kwanza utangulizi, wanaanza na kusalimia watu pasipo kutumia jina la Kristo, pasipo kuomba. Anakuja kuomba mpaka saa yenye tasoma neno la Mungu. Uwe makini sana.
Ulipoanza na kukaribisha au na kusalimia watu katika jina la Yesu Kristo, nitafutie andishi. Biblia inasema hivi: kila tunapolitaja jina la Yesu Kristo, kila goti linakunjwa. Hata kama haujaomba, unaposalimia watu katika jina la Yesu Kristo, automatically, kwa mara moja, uchawi iliyoandaliwa kwa kuharibu huduma inakosa nguvu. Kila kisichofaa ndani ya kazi kinapoteza nguvu. Ndiyo maana kitu cha kwanza, hakikisha unalitaja jina la Kristo Yesu katika hata kuwasalimu na kuwakaribisha watu kwa huduma. Nataka niende haraka sana, nitasema sema alafu kwa mwisho nitawapatia maandishi. Nilikwambia sitaki kusema mingi, twende tunazungumzia vidogo vidogo lakini viingie. Kwa hiyo kitu cha kwanza, salimu watu katika jina la Yesu Kristo bila kwenda mbali. Kitu cha pili, taja jina lako. Biblia inasema watu wengi, hawawezi kutembea, hawawezi kupatana kama hawajuani, kama hawako pamoja. Ya, taja jina lako. Katika kutaja jina lako, epuka sana kutaja historia za maisha yako. Ni jina lako, ninaitwa James Bamwesa. Mimi ni mchungaji James Bamwesa, nampenda Kristo na wapenda na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haiko sasa ndio unaanza kutupatia historia zako. Mimi ni James Bamwesa, nina mke, nina watoto 17, nina kampuni yangu, mimi ni mwalimu kwa university. Mimi unakuta mtu anachukua muda mrefu angali kwanza anapatia na watu historia yake. Mke wangu ana tumbo kubwa, mke wangu ana bisusu, ana matako manene, mke wangu ana pua mrefu, mimi nina watoto nimesoma hiki, nimefunza hiki, nimetembea nchi 27, najua Ulaya, najua Afrika. Hatuhitaji vile vyote. Kanisa haihitaji vile vyote. Amen. Haleluya. Taja jina lako kwa ufupi. Bwana tusaidie. Hiyo ni ya pili. Tunaanza, tunahubiri, tunasimama namna gani kwa madhabahu? Neno tunaileta namna gani? Wasalimie watu. Amen. Taja jina lako kwa ufupi. Wakati mwingine hauna budi kusema area unayoishi ndani. Sikia vizuri. Wakati mwingine hauna budi kusema mpaka kwenye unaishi. Naishi Bukavu, pale fashi wanaita fulani, Avenisa yo, sijui hauna budi kusema hiyo yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Daktari James Bamwesa. Mimi ni mtumishi katika kanisa za Agape. Nampenda Mungu, nimeoa na watoto. Haleluya. Amen. Na naishi Kongo. Kwisha. Kongo wapi? Usifikiri kama kila anayeingia kanisani anakuja kutafuta Mungu. Amen. Nasema ya kwanza, wasalimie watu katika jina la Yesu. Ya pili, taja jina lako. Kwa nini kuwasalimia watu katika jina la Yesu? Sababu unapolitaja jina la Yesu Kristo kila goti linakunjwa. Unataja jina lako kwa nini? Sababu watu hawawezi kutembea kabla hawaja kupatana, inamaanisha kujuana. Amen. Lakini katika kujuana huko inabidi uwe na hekima. Mungu akubariki. Tunaenda kwa ya tatu. Epukana sana katika kuhubiri. Epuka sana tena sana kusema mifano ambayo haitasaidia kanisa kwa kitu. Epuka sana kuwa mrefu sana katika yale unayoyazungumzia. Hapo tuko tu kwa habari ya mafundisho tunaileta namna gani. Tuko pointi ya sita, eh? Mafundisho tunaleta namna gani? Wakati wa kuhubiri hakikisha unakuwa unatazama watu macho. Kupitia kuwatazama watu kwa macho utagundua ya kwamba wamechoka au la.
Inakatazwa kuhubiri unafunga macho. Mtuko kiroho sana. Masharabiloza amejazwa mkiroho. Mhubiri anafunga macho. Utashituliwa siku moja unashangaa. Tazama watu mumacho. Amen. Amen. Hakikisha kila mtu anaelewa ya kwamba neno ilikuja kwa ajili yake, na hii itatokana na jinsi unavyopatia neno thamani. Thamani ya neno haiko kukaa kumadhabahu unabakia unacheka cheka. Thamani ya neno pia haiko kukaa kumadhabahu unabaki kwa mkali mkali. Thamani ya neno haiko kukamata kuchanga changa lugha, unasema lugha zenye zisikiliki. Nilikuambia kama mimi ninapohubiri Kiingereza kikija, ninahakikisha na itafsiri kinakuja kwa nafasi ya kwanza, sababu ninakizoea sana, alafu nahakikisha nisipite na tafsiri ilitaka kusema hiki na hiki na hiki. Hakikisha haujifanye kwamba wewe ni mdogo yake na Mungu mbinguni unapohubiri. Yaani kosa zote unaziatribute, unazipatia wengine watu, wewe hauko. Ikiwa Bwana atusamee, unasema Bwana atusamee. Hapana, Bwana awasamee. Hakikisha mahubiri na mafundisho unayoipana inamrudishia Mungu utukufu. Hakikisha, hakikisha. Unasikia wachungaji wengine au wahubiri wengine wanasema nitakuponya. Sio wewe unaponya, ni Mungu anaponya. Bwana tusaidie. Tuko tunazungumzia tutaletaje mahubiri, tutaletaje mafundisho. Inabidi nimalizie hii point. Uhakikishe kama unasoma kitabu cha Nehemia sura 8 mstari wa 13 mpaka 17, inabidi mafundisho au mahubiri huko unapatia watu iwe ya mvuto, ivutie watu, iwe yenye nguvu za Mungu na pawe mtiririko mzuri, ili watu wafanye nini? Waweze kuyachukua na kuyafanyia kazi. Ndio nilikwambia usikuye tu, mahubiri yanaandaliwa. Ndo maana ya hii yote na toka kuzungumzia hapa. Mahubiri yanaandaliwa, mafundisho yanaandaliwa. Jifunze historia unataka kupatia watu. Hakikisha ndio Pentecostal people, watu wa Kipentekote, wengine wanaitwa Waprotestant na kadhalika, wanazoezi. Tunapofunza neno tunasomaga vasi moja, andishi moja, Marko sura 10 mstari wa 52, naye Bartimayo akapata kuona. Kwa mfano, hakikisha unajua historia yote ya Bartimayo. Hapana tu kukamata Kristo akamuuliza unataka nikutendee nini Bartimayo? Bartimayo akasema nataka kuona, na haujui vya kufuatia na haujui vya nyuma ya pale. Hakikisha historia unafunza amo, historia unatosha amo neno. Hiyo historia yote unaijua, na ikiwa vizuri ujue zingine historia 2, 3, 4, 5 ambazo zinaweza kuungana, zinaweza kujazana na hii habari yenye uko unahubiria, hii habari yenye uko unafundishia. Inakamilisha kwamba huyu mtumishi amefunzwa, huyu mtumishi amesoma, huyu mtumishi ameandaa, huyu mtumishi ameandaliwa. Unayofundisha watu ikufanane wewe. Usiwe unafundisha watu kucheka wakati wewe mwenyewe unafunga rusu. Usiwe unafundisha watu mambo ya hasira, unaifundisha katika hali ya kucheka. Hapana. Unakemea dhambi lakini uko unacheka. Uzinifu itaukosesha mbingu, mchungaji mwizi, Uko na kisha uko unacheka. Mchungaji mwizi itakakosesha mbingu. Unaonekana pumbafu, unaonekana mjinga. Aliyeandaliwa anajua kufanya mifano ambayo inaambatana, alafu anafunza watu mafundisho, mahubiri yanayoipana inafanana na maisha yako na hali uliyomo. Hautafundisha watu kuvaa mavazi inayowafunika wakati wewe unavaa uchi. Hiyo ndio mfano tu. Bwana tusaidie. Acha nikumalizie na kukwambia ya 10, unapohubiri ukiona watu wanaanza kupiga miayo kama wanasikia njaa au wameshiba sana, ujue ya kwamba wamechoka. Ndio maana usichunge watu wachoke, ila kama unaona hali ya mchoko inakuja katika kuhubiri, ulikuwa ungali bado kwa dakika 15 16, unaweza kuongozwa katika hali ya kusimamisha watu, ukawapatia nyimbo fupi ya sifa na ya sifa, watu wakachamka, watu wakachamka, watu wakachamka, amen, alafu tena wakarudia, haleluya. Lakini epukana na hii mahali ambayo wengine wasikia, nasikia humu mko pepo, kuna pepo ya udhaifu, kuna pepo ya udhaifu inatawala humu. Ukianza kuonyesha watu kama kibaridi kinachoingia kanisani ni sababu mko pepo, mko shetani ambaye anatawala hapo, kesho yake wengine hawatakuja, unajua ndani ya hiyo kanisa mna mashetani. Bwana tusaidie. Amen. Niendelee kukumbusha ya kwamba hatupendaki ibada ndefu ndefu siku za Jumapili ama siku ya Mungu. Kawaida siku ya mafundisho marefu marefu ni katikati ya wiki, sio siku ya Jumapili. Kwa hiyo hakikisha unaheshimu wakati. Mtu wote ambaye alifunzwa na Daktari Bamwesa anakuwa anaisema. Mimi aliyenifunza hii somo la homiletics alinifunza kuheshimu muda. Amen. Ya unasema Baba Bamwesa alitufunza kuheshimu muda. Kanisa mara mingi inatianaka makosa. Mimi nimeishi hiyo sana. Baba endelea, endelea. Sawa naendelea, sawa naendelea. Kwa mwisho mimi ndio nguvu yote inaisha. Lakini kama kanisa inakuomba baba endelea, kuna mahali nimehubiri mara 3, mara 4, mara 5, watu wanakataa kusimama. Na wapatie wengine dakika 10. Wanakataa kusimama na waomba msamaha. Wapenda tutaendelesha, naomba wanipange tena nije niendeleshe wiki inayokuja. Wanashangilia. Ndio. Hey. Lakini unajua wanaweza enda mwa hizo kufurahia mahubiri. Wengine wakifika nyumbani wanapata matatizo, wake wanafukuzwa, watoto wanapigwa. Kuna watoto wanakuja kanisani ambao wazazi wao wanaenda kwa kanisa zingine. Kwa hiyo tuheshimu muda. Kuheshimu muda ina faida yake, na ndio maana Mungu kitu kikubwa anachokiheshimu ni muda, sababu amepanga wakati ya kuzaliwa ni wa kuzaliwa, wakati ya kufa ni ya kufa. Mungu amheshimu mwanadamu. Bwana tusaidie. Nilitaka nizungumzie neno ya mwisho ni kuhusu mavalio. Unaleta mahubiri, hakikisha unavaa vizuri. Kuvaa vizuri haimaanishi nguo za bei kali. Kuvaa vizuri inamaanisha wewe mwenyewe uko somo nzuri. Ukiwa mwanamke, wanapokuona wanasema huyo ni mama. Unajua kuna mavalio unaweza kuvaa hata ukiwa mzee unatukanwa na kuharibisha kila kitu. Mavalio yako tu inaweza kama huyu mtu hafai, anafanya theater, anafanya vichekesho. Mavalio yako tu Ikawa vituko. Mchungaji au mhubiri anafunza, anavaa shati ya mikono mifupi, mwingine anavaa t-shirt mpira ya mikono mifupi, alafu inabana mikono. Unaona wachungaji, watumishi wengine anavaa chain, anavaa la chainette, anavaa la gourmet, wengine anavaa bagi, sijui mnahitaji bagi, rings. Yeah, nafikiri asiyesikia Kiswahili hapa anasikia Kiingereza. Anavaa rings, kama tuite wedding rings, kama tuite bague de mariage, kama mwenyewe anavaa bage tano, rings tano. Mwingine anavaa rings 10, yani tano kwa mkono wa kushoto, tano kwa mkono wa kuume, chain kwa shingo, necklace kwa shingo. Mtu anajisumbua sana. Kwa wamama, mtu anahubiri anajipodoa sana mpaka mpodo yenyewe inatuma wale ambao walipashwa kukufata wanapoteza focus, wanabaki wanaangalia sura ya anayefunza. Mavalio, unavaa mavazi inakubana sana mpaka hata viungo vya siri vinaonekana kwa wanaume. Unavaa mavazi inaacha matiti au maziwa inabakia karibu itaanguka. Kuna siku nilikuwa nafanyisha huduma, sikumbuki nchi gani, tuko katika kipindi ya kusifu na kuabudu, panda milimani tumwite Yesu atateta, jiki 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 jiki. Nikaona dada mmoja liziba inachomoka munguo, inachomoka mublouse, liziba inachomoka. Kuna liziba ya kabambi, alafu mtu anavaa manguo mwenye bunamubana. Vaa mavazi ambayo inastahili, inakustiri wewe kama mtumishi wa Mungu. Ndiyo uko mhubiri, ndiyo uko mwalimu, una mwili, unaweza ukafikia huko katika kuhubiri. Ndiyo wengine inawafikianga, lakini mimi haijawahi kunifikia eti kiungo cha uzazi kikachamka. Huko mwanaume unapovaa mavazi ambayo yanakubana sana. Wanaume tunaombwa kuvaa chupi tunapohubiri. Inawezekana sababu kuna wanaume ambao hawavaangi chupi. Na kama uvaangi chupi, hakikisha utakaposimama mbele ya watu vaa chupi ambayo inakubana vizuri, ili mwili ikitaka kufanya matata yake iwe inapata discipline mahali ambapo inapatikana. Bwana atusaidie. Ndio maana sisi tulipoanza kufunzwa shule ya Biblia, shule kama na hii, somo kama na hii, sisi tulifunzwa katika hermeneutics kuvaa mavazi ambayo inatuachia mwili sana. Yaani unapovaa nani cravat, tai, unavaa tai ambayo kwa wanaume inafika mpaka kwa siri ya, kwa viungo vya siri vya uzazi. Let's say that, tuseme hivyo, ambayo inakufunika kabisa. Unavaa suti, unavaa koti ambayo inafunika vidole, ikiwa fupi, yani ionyeshe hii chongo ya vidole mbili virefu, yani ndio inaonyesha kama huyu ni mchungaji. Watumishi leo wanavaa just on the body, just au corps, vinavyobana. Sio ushirimu, ni uharibifu. Bwana atubariki na abariki neno lake kwa siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, amen.